بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. Hii ni majlisi ya 8 katika mwendelezo wa tafsiri ya Surat Hud kuanzia aya ya 69. Aya za leo ni aya nambari 84, 85 na 86. Ni aya tatu ambazo tunataraji kuzifasiri kwenye majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala. Aya hizi zinaanza kutusimulia kisa cha sita katika visa vilivyotajwa kwenye sura hii, Surat Hud. Kisa cha tano kilikuwa ni kisa cha Nabiullahi Lut na jinsi kaumu wake walivyoangamizwa. Kisa cha tano kilikuwa ni kisa cha Nabiullahi Ibrahim na jinsi alivyowapokea malaika waliokuwa wanaelekea kwa makazi ya watu wa Lut. Kwa hiyo leo tunaingia kwenye kisa chengine ambacho ni kisa cha sita. Hii ni habari inayomhusu Nabiyullahi Shuaib. Na hakika watu wa Nabiyullahi Shuaib walikuwa ni watu vigego, wakaidi, wasiosikia. Walisifika na mengi katika mabaya waliokuwa wanayafanya, lakini hasa anwani yao ilikuwa ni masala mazima ya kupunja kwenye mizan na vipimo. Nabiyullahi Shuaib alitumilizwa kwa kaumu hawa kuwafanyia da'wa, lakini majibu yao hayakuwa majibu yenye kuridhisha. Hivyo basi hata mwisho wao ulikuwa ni mwisho mbaya. Nini kilijiri kati ya watu wa Shuaib na Nabiyullahi Shuaib? Aya hizi zinatusimulia. Lakini kisa hiki hakijatajwa kwenye sura hii pekee, kimetajwa kwenye maeneo kadhaa ndani ya Qur'an na tutakuwa tunadondoa kwenye maeneo hayo. Mfano, maeneo ambayo kisa hiki kimetajwa ni katika Suratul A'raf. Miongoni mwa visa vilivyotajwa ni kisa hiki cha watu wa Shuaib, lakini kadhalika maeneo mengine ni katika suratu Ash-Shu'ara. Kwa hiyo tutakuwa tunadonoa donoa maeneo kadhaa ili tuunganishe maana tupate kitu ambacho itakuwa ni mjumuiko. Awali tupate tafsiri kwa mukhtasari ya aya hizi tatu. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Qala ya qaumi ibudu Allah, akasema Shuaib kuwanasihi watu wake, enyi watu wangu muabuduni Allah. Ma lakum min ilahin ghairuh, kwani nyinyi hamna mola mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Wala tanqusu almikyala walmizan, na wala msipunguze katika vipimo na mizani. Inni arakum bikhairin, hakika mimi naona mko kwenye khairi, mko katika hali nzuri. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na hakika mimi nahofia juu yenu adhabu ya siku itakayokuzungukeni. Wa ya qaum, enyi watu wangu, akaendelea kuwaita. Wa ya qaum, enyi watu wangu, awful mikyala wal mizana bil qist, timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje wala msiwapunguzie watu vitu vyao. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msieneze ufisadi na uharibifu katika ardhi.
Akawaambia baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, alivyokubakishieni Allah ni bora kwenu kama nyinyi ni waumini. Wama ana alaikum bihafidh, wala mimi kwenu nyinyi si mlinzi. Al-ayat. Kama tulivyotanguliza kuwa hiki ni kisa kinachotusimulia habari za Nabiyullahi Shuaib. Allah anatuambia wa ila Madyana akhahum Shuaiba, ay wa arsalna ila Madyana akhahum Shuaiba, na tukatumiliza Madian ndugu yao Shuaib. Na watu wa Madian tumewapelekea mtume ambaye ni ndugu yao Shuaib. Shuaib ni jina la mtume kama tunavyojua, na wanachuoni wamekhtalifiana katika nasaba, katika ubini wa Shuaib, lakini sisi tutosheke na hili jina lililotajwa ndani ya Qur'an, Shuaib. Ama kuhusiana na Madian, mji ambao alitumilizwa Nabiyullahi Shuaib, wamekhtalifiana wanachuoni katika hili. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa Madyanu hum qaumu Shuaib, na Madian ni jina la watu wa Shuaib. Wa fi tasmiyatihim bidhalika qawlani, na kwenye kuitwa hawa watu Madian, kwa nini wameitwa Madian? Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, annahum banu Madyana ibni Ibrahim. Hii Madian asili yake ni jina la mtu ambaye ni Madian mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo maana ya Madian ni banu Madian. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, utafasiri hivi wa ila bani Madian akhahum Shuaiba, na kwa kabila la Madian tumewapelekea mtume ambaye ni ndugu yao Shuaib. Kwa hiyo inasemekana Madian asili ni jina la mtu, na hawa watu waliopelekewa mtume Shuaib ni kizazi cha huyo Madian. Kama Waarabu wanavyosema Mudar, wanakusudia Banu Mudar. Alqaulu thani, kauli ya pili kuhusiana na Madian, qalu annahu ismu madinatihim, inasemekana Madian ni jina la mji waliokuwa wanaishi hawa watu waliopelekewa mtume Shuaib, fanusibu ilaiha, hivyo basi wakanasibishwa kwenye mji wa Madian. Kwa hiyo kwa maana hii ya pili tafsiri itakuwa hivi: wa ila Madian akhahum Shuaiba, ay wa arsalna ila Madyana akhahum Shuaiba, tumetumiliza kwa wakazi wa mji wa Madian ndugu yao Shuaib. Ima Madian ifasiriwe kuwa ni mji au Madian ifasiriwe kuwa ni kabila linalonasibishwa kwa Madian ibnu Ibrahim. Ukija ndani ya Qur'an katika majina yaliyotajwa ni Samiri. Samiri yule aliyokuwa zama za Nabiiullah Musa, aliyowapoteza watu wa Nabiiullah Musa. Samiri, wanasema ahlul ilmi, Samiri ameitwa Samiri ima ni asili ya mji anaotoka, ndio maana ameitwa Samiri, au ameitwa Samiri kwa asili ya kabila alilotokea. Kwa hiyo nafsu shay, ukirudi kwa watu wa Madian, ima wameitwa watu wa Madian kwa mujibu wa rejea ya kabila lao linarudi kwa Madian ibn Ibrahim, au wameitwa Madian kwa kuwa mji waliokuwa wanaishi ni mji wa Madian. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa hum qabilatun min al-arab, na hawa watu wa Madian sawa sawa iwe Madian ni mji au ni ukoo, lakini hum qabilatun min al-arab, watu kama watu ni kabila katika makabila ya Waarabu. Kanu yaskununa baina al-Hijaz wa Sham, walikuwa wanakaa maeneo hayo baina ya Hijaz na Sham. Fa arsala Allahu ilayhim Shuaiba, Allah azza wa jalla akawapelekea mtume ambaye ni mtume Shuaib. Wa kana min ashrafihim nasaba, na kwa upande wa nasaba katika wale waliokuwa na nasaba nzuri ni pamoja na Nabiyullahi Shuaib. Hawa watu waliopewa mtume wa Allah Shuaib, waliotumiliwa mtume wa Allah Shuaib, katika aya hii na aya nyingine wanatambulika kwa jina la watu wa Madian. Taban Madian hii ndio ile ile Madian aliyokwenda Nabiullahi Musa.
Akakutana na wale wachota maji, akawafungulia kisima wakachota. Walamma tawajjaha tilqaa Madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil. Ndio maana inasemekana pia, wallahu aalam, yule mzee aliyekwenda kukutana naye Nabiullahi Musa, mzee mwenye wale mabinti wawili, inasemekana ndo huyu mzee Shuaib, wallahu aalam. Kauli ambazo baadhi wanachuoni wamezitaja, lakini wengine wamezikataa. Hapa hawa watu wameitwa watu wa Madian, lakini ukirudi ndani ya Qur'ani hiyo hiyo maeneo mengine Allah amewapa jina jingine. Ukirudi katika suratu Shuara aya ya 176 na kuendelea, kimetajwa kisa cha watu wa Shuaib, lakini katika aya hizo hawajaitwa watu wa Madian. Inasomeka hivi: kadhaba ashabul aikati almursalin idh qala lahum shuaibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin awfu al-kayla wala takunu min al-mukhsirin wazinu bilqistas al-mustaqim ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. Kwa hiyo aya hizi za Surat Hud, nasaha ambazo Nabiyullah Shuaib alizitoa kwa watu wake ndio hizo hizo zilizotajwa katika Suratu Shuara, lakini kwenye Surat Hud wameitwa watu wa Madian. Katika Suratu Shuara wakaitwa ashabul aika. Ashabu al-aika. Al-aika ni chaka au ni pori, sehemu yenye miti miti ndio inaitwa al-aika. Je, hawa ashabu al-aika na ashabu Madian ni ummatani mukhtalifatani? Ni jamii mbili hizi tofauti? Bimaana Nabiullah Shuaib alitumwa kwa watu wa Madian na akatumwa kadhalika kwa ashabu al-aika, am annahuma ummatun wahida? Au inawezekana hizi jamii zote mbili ikawa ni majina tu, lakini mwisho wa siku ni umma mmoja. Wanachuoni wameeleza kauli zote hizo, lakini Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema qala haulai, hawa anakusudia ashabu laika wakati anafasiri aya hizi katika suratu Shuara, kadhaba ashabu alaikati almursalin, watu wa kichakani wamewakadhibisha mitume, na mtume waliyemkadhibisha ni Nabiullahi Shuaib. Ndio maana ametajwa baada dhalika, idh qala lahum akhuhum Shuaib ala tattaqun, yani kadhabu Shuaiban hina qala lahum ala tattaqun Allah. Kwa hiyo watu wa vichakani wamepelekewa mtume Shuaib. Kwa hiyo anasema Ibn Kathir, haulai yani ashab al-aika, hawa watu wa vichakani, hum ahlu Madyan ala sahihi, ndio hao hao wanaoitwa watu wa Madian katika kauli sahihi. Akaendelea kusema mwisho akasema, nilikuwa naitaka nukta hii, wa minan nasi, na katika watu kuna watu, yani katika wasomi, katika wanachuoni, man lam yatafattan lihadhihi nukta, kuna watu hawajaizindukia nukta hii ya haya majina mawili. Fadhanna anna ashab al-aikati ghaira ahli Madyan, wako baadhi ya watu waliodhani kwamba watu wa vichakani walioitwa ndani ya Qur'an ashabul aika ni tofauti na watu wa Madian. Fazaama, aliyeelewa uelewa huu kwamba hizi ni jamii mbili tofauti, akadhani anna Shuaiban alayhi salam, kwamba mtume wa Allah Shuaib ba'athahu Allahu ila ummatayn, Allah alimtuma kuwa mtume kwa jamii mbili. Wa minhum man qala thalathi umam, na wapo waliosema Allah amemtuma Shuaib kwa jamii tatu, lakini fil waqi ahlu Madian na ashabul aika ni ummatun wahida. Tayib, umma wahida kivipi? Na haya ni majina mawili tofauti. Tumeona watu wa Madian, kwa nini wameitwa watu wa Madian? Ima kwa nasaba inayorudi kwa Madian ibn Ibrahim, au ni jina la mji waliokuwa wanaishi wakaitwa watu wa Madian. Kwa nini hapa wameitwa ashabul aika, watu wa vichakani? Nisbatan ila ibadati al-aika, Kwa sababu wameegemezwa katika ibada ya kuabudu miti. Walaika hiya shajara kama dhakarna, na aika maana yake ni mti, hasa unapokuwa mti mkubwa au miti iliyoshikana shikana. Fakanu yaabuduna shajar, hawa watu walikuwa wanaabudu miti, ndio maana wameegemezwa kwenye miti. Kwa hiyo al-aika ni kichaka au ni miti, na madamu walikuwa wanaabudu miti, taban baadhi yao wakatajwa kwa utajo huu kuwa ni ashabu al-aika. Na ukirudi kwenye jina la Madian, wametajwa ahlu Madian, ni jina la mji waliokuwa wanaishi au jina la kabila walilokuwa wananasibishwa nalo. Ndio maana kama anavyosema Ibn Kathir, ukiangalia aya hizi katika Surat Hud, Allah anasema wa ila Madyana akhahum Shuaiba, katika mji wa Madian, kwa wakazi wa Madian tumewapelekea ndugu yao Shuaib, likatumika neno ndugu yao. Lakini ukirudi katika Suratu Shuara, hapana udugu uliotajwa baina ya watu hao ashabu laika na Nabiyullah Shuaib. Katika Suratu Hud pametajwa udugu, wa ila Madyana akhahum Shuaiba. Lakini ukirudi katika Suratu Shuara aya zinaanza kadhaba ashabul aikati almursalin idh qala lahum Shuaib ala tattaqun. Hakuna idh qala lahum akhuhum Shuaib, ametajwa tu Shuaib bila ya kutaja kwamba ni ndugu yao. Kwa nini wanasema huku wa ila Madyana akhahum Shuaiba, kwa watu wa Madian tumewapelekea mtume ambaye ni ndugu yao Shuaib. Hapa hapajaelezwa hawa watu wa Madian wana nini. Taban wamepelekewa mtume ili awafanyie da'wa, lakini pametajwa udugu kuonyesha kwamba huyu mtume anatokana na wao, wana mahusiano kinasaba. Lakini huku ilipoelezwa kwamba hawa watu wanaabudu mti, hapajatajwa udugu, kwa sababu udugu hapo unakuwa hauna maana tena. Kadhaba ashabul aikati almursalin idh qala lahum Shuaibun ala tattaqun. Kwa hiyo ashabul aika na ashabu Madian ni kitu kimoja, na wote hawa mtume wao ni Nabiyullahi Shuaib. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, ay wa arsalna ila Madyana, na tumepeleka tumetumiliza kwa wakazi wa Madian akhahum, ndugu yao Shuaiba, Shuaib. Na huu udugu ulioelezwa hapa baina ya watu wa Madian na Nabiyullahi Shuaib, wanasema ukhuwatu nasab walaysat ukhuwatu din, ni udugu wa nasaba, si udugu wa dini. Maana udugu umegawanyika sehemu nyingi, lakini sehemu kuu ni mbili: udugu wa dini na udugu wa nini? Udugu wa nasaba. Udugu una sehemu nyingi. Kuna udugu pia wa nchi. Wa Tanzania mnapokutana nje ya Tanzania mnasema huyu ndugu yangu, si ndio? Inawezekana si ndugu yako nasaban, si ndugu yako dinan, lakini ni ndugu yako kwa kuwa nyinyi ni wakazi wa sehemu moja. Hii pia ni aina fulani ya udugu. Tunasema Watanzania sote ni ndugu kwa sababu tunaishi katika nchi moja hiyo inayoitwa Tanzania. Lakini vigawanyo vikuu vya udugu ambavyo mara nyingi ndio vinatengeneza hukumu ni udugu wa dini na udugu wa nasaba. Na aina hizi mbili za udugu, udugu wenye nguvu zaidi ni udugu wa dini kuliko udugu wa nasaba. Nitawaeleza picha mbili zinazothibitisha hilo. Picha mbili zinazothibitisha hilo kwamba udugu wa dini una nguvu kuliko udugu wa nasaba. Yaangalie maisha tu ya Waislamu zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja wao alikuwa mwenye thamani kwake ni yule ndugu yake katika iman kushinda ndugu yake katika dini. Ndio maana walikuwa wanapata tabu kukerana wao kwa wao, lakini hawapati tabu kuwakera ndugu zao ambao si Waislamu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Walikuwa wanaingia katika vita, inawezekana mtu akamjeruhi kaka yake katika nasaba, inawezekana mtu akamjeruhi baba yake, mjomba yake, Lakini hawezi kuinua upanga huo kumjeruhi Muislamu mwenzake hata kama hawahusiani nasaba. Nabiyullah Lut, Nabiyullah Nuh alayhi wa ala nabina afdalu salati wa tamu taslim, wakati Allah anampa maelekezo ya kupanda marekebu na kuanza safari, muda wa kuangamiza wale ambao hawajamwamini umefika. Allah alimpa maelekezo apande kwenye safina, akapanda kwenye safina. Lakini katika wale waliokaidi kupanda ni mwanawe wa kumzaa. Anamuita mwanawe, mwanangu njoo upande katika hii safina, kuna adhabu inakuja. Mtoto akasema, nyinyi nendeni, kama itakuja adhabu mimi nitapanda juu ya kilele cha mlima mrefu hapa mjini, hakuna maji yatakayonifikia wala hakuna adhabu itakayonifikia. Baba akasema, mwanangu, hakuna leo, hakuna atakayesalimika na adhabu ya Allah ila yule atakayelindwa na Allah, na atakayelindwa na Allah ni yule ambaye atapanda ndani ya hii safina. Mtoto akagoma, akabaki nje. Msafara ukaanza, adhabu ikateremka, maji kutoka juu na kutoka chini, hakubaki salama, aliangamia pamoja na wale walioangamia. Nabiyullah Nuh anamlilia Allah azza wa jalla kwamba ya Allah, uliniahidi utaniokolea watu wangu, mbona mwanangu kaangamia? Allah akamwambia, ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, huyu si katika watu wako, maana matendo yake hayakuwa matendo mema. Watu wako ni hawa ambao walipanda na wewe katika safina, hawa ndio nduguzo. Ukhuwatu ad-din, udugu wa dini una thamani kuliko udugu wa nasaba. Ukija katika masala ya watu kurithiana, katika vizuizi, kwanza katika sababu za kurithi ni nasaba. Huyu mtoto wa huyu, huyu kaka wa huyu, huyu ami wa huyu, hii ni sababu ya kurithiana, an-nasab. Lakini katika sababu za kutokurithiana ni kutofautiana dini. Bimaana kuna mtu na mwanawe, kuna mtu na mwanawe, hawa tayari wana nasaba, wana haki ya kurithiana, lakini dini yao ikitofautiana, huyu Muislam na huyu si Muislam, hawa watu wawili hawarithiani. Kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima, Muislam hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislam. Kwa hiyo udugu wa dini una nguvu zaidi kuliko udugu wa nasaba, na nguvu inakuwa madhubuti kwa yule ambaye amekusanya vitu viwili, udugu wa dini na udugu wa nasaba. Viwili hivi kama kuna cha kuchagua chenye thamani ni udugu wa dini kuliko udugu wa nasaba. Lakini yule ambaye amekusanya hivi viwili, udugu wake una nguvu zaidi. Bimaana una ndugu yako ni ndugu katika nasaba, una ndugu yako ni ndugu kadhalika katika dini. Kwa hiyo udugu uliotajwa hapa baina ya watu wa Madian na Nabiyullahi Shuaib ni udugu wa nasaba, si udugu wa dini. Maana hawa watu walikuwa bado hawajamwamini, lakini Allah Azza wa Jalla akamtambulisha Nabiyullahi Shuaib kuwa ni ndugu yao. Wa ila Madyana, ay wa arsalna ila Madian, na tumetumiliza kwa watu wa Madian, akhahum Shuaiba, ndugu yao ambaye ni mtume wa Allah Azza wa Jalla Shuaib. Qala, akasema Nabiyullahi Shuaib, ya qaumi, enyi watu wangu. Amewaita watu wake pamoja na kuwa hawajamwamini kwa sababu ametumilizwa kwao na yeye ndiye mtume wao, kwa hiyo ni watu wake. Ya qaumi, enyi watu wangu. Na wito wa sampuli hii ni wito unaoonyesha huruma, unaoonyesha kujali, unaoonyesha kuthamini. Ya qaumi, enyi watu wangu. Siku zote anayekuita kwa wito wa namna hii anaonyesha kukupenda, na tunaamini atakachokueleza kina manufaa na wewe. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an, katika watu waliotajwa kuwa walitoa nasaha ni Nabiiullah Ibrahim. Katika watu waliotajwa kuwa wametoa nasaha ni Abdullah Luqmanul Hakim. Angalia uslubu walioutumia. Ibrahim alikuwa kila akitaka kutoa nasaha anamuita baba yake, ya abati, ya abati, ya abati, ewe baba yangu, ewe baba yangu, ewe baba yangu. Kwa maana yake mimi ni mtoto wako, ninachokwambia haiwezekani ikawa ni kitu chenye madhara, nisikilize baba, nakutakia kheri, ewe baba yangu.
Luqman al-Hakim, mja wa Allah azza wa jalla, ambaye Allah akakijaza kifua chake hikma, wakati anamnasihi mwanawe kama tunavyosoma katika sura Luqman, alikuwa anamuitaje? Ya bunayya, ewe mwanangu nikupendaye. Ikiwa mimi ndiyo babio na wewe ni mwanangu, maana yake nitakacho kunasihi kina faida na wewe, kina manufaa na wewe. Kwa hiyo kadhalika kiongozi anapowaita watu wake, enyi watu wangu, maana yake mimi ni nyinyi na nyinyi ni mimi. Kwa hiyo ninachowaeleza kina manufaa nanyi nisikilizeni. Ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha, muabuduni Allah azza wa jalla, ma lakum min ilahin ghayruhu, kwani nyinyi hamna mola mnayetakiwa kumwabudu tofauti na huyu Allah ambaye anawalingania katika ibada au ibada yake. Qala ya qaumi ibudu Allah, akasema enyi watu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, hamna mola mnayepaswa kumwabudu tofauti na huyu Allah. Kwa hiyo hapa tunaona jambo la kwanza aliloanza nalo Nabiyullah Shuaib ni da'watu qaumihi ila tauhidi, ni kuwalingania watu wake katika tauhid. Hili ndio jambo la kwanza alizoanza nalo Nabiyullah Shuaib, da'watu qaumihi ila tauhid. Mwanachuoni At-Tahir ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala anasema Nabiyullah Shuaib amara qaumahu bi thalathati umur, aliwaamrisha watu wake mambo matatu. Ahaduha, la kwanza, islahu al-i'tiqad, ni kuzitengeneza itikadi zao, kuzisahihisha itikadi zao. Kisha mwisho akasema fabtadaa bil amri bitauhidi, Nabiyullah Shuaib alianza kuwafundisha watu wake tauhid, kumwabudu Allah pekee bila ya kumshirikisha na chochote. Li'annahu aslu salahi, kwa sababu tauhidi ndio asili ya kutengemaa katika kila kitu. Ili watu watengemae kiakili waanze na tauhid, ili watu watengemae kifikra waanze na tauhid, ili watu watengemae kimuamala tauhidi kwanza, ili watu watengemae kiuchumi pia tauhidi inahitajika. Fatauhidu huwa aslu lislah, tauhidi ndiyo asli ya kutengeneza katika kila kitu. Ndiyo maana da'wa ya Nabiullahi Shuaib ikaanza na tauhid. Ya qaumi ibudullah, enyi watu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, nyinyi hamna Mungu mwingine wa kumwabudu isipokuwa Allah. Utaratibu huu haukuwepo tu kwa Nabiullahi Shuaib, bali mitume wote waliotumilizwa na Allah azza wa jalla, da'wa yao ya kwanza ilikuwa ni kuwalingania watu katika tauhid, mitume wote. Na Qur'ani imesheheni ushahidi juu ya hili. Lakini inatosha kauli ya Allah azza wa jalla katika suratu An-Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetumiliza katika kila umma mtume, tumepeleka katika kila umma mjumbe. Kauli mbiu anawaambia watu wake, ubudu Allah, muabuduni Allah peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Wajtanibu taghuti, na epukeni ibada ya taghut, ibada ya kumwabudu asiyekuwa Allah. Kwa hiyo da'watul anbiya, da'wa ya mitume wote ilikuwa ni da'wa ya la ilaha illa Allah, wanawalingania watu katika tauhidi, wasimwabudu isipokuwa Allah azza wa jalla. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, miaka 13 aliyokuwa katika mji wa Makka akifanya da'wa, jambo kubwa alilokuwa analilingania at-tauhid. Ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Akapambana na kupiga vita ibada ya kuabudu masanamu, akapambana na kupiga vita ushirikina wa kila namna. Takriban sehemu kubwa ya da'wa ndani ya miaka 13 Mtume alayhi salatu wassalam analingania tauhid. Mtakumbuka wakati amemtuma Muadh ibn Jabal kwenda katika mji wa Yaman kwa ajili ya kulingania, alimpa maelekezo.
Lakini la kwanza alimwambia alinganie katika tauhid. Fatauhidu awalan, katika da'wa cha kwanza cha kulingania ni tauhid. Qala alayhi salatu wassalam li Muadh ibn Jabal, bwana mtume alimwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh innaka ta'ti qauman ahla kitab, ewe Muadh unakwenda Yaman, wale ni watu wa vitabu, Mayahudi wale. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Cha kwanza unachotakiwa kuwalingania ni kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. At-tauhidu awwalan, tauhidi kwanza. Kwani lazima tuwajenge watu katika tauhid kabla ya kuwapa vitu vingine. Katika mitume ambao watu wao kwa kukosea wanawaabudu kwa kuwapa daraja ya uungu ni Nabiullahi Isa. Nabiullahi Isa, wale ambao wanasema ni wafuasi wanamuamini katika manasara, wapo wanaomwabudu, wanamuomba, wanaomba kinga kwake Nabiullahi Isa. Naam, Nabiullahi Isa ni mtume wa Allah. Je, naye alilingania katika tauhidi au aliwalingania watu wamwabudu yeye na mama yake? Maana yeye na mama yake wanaabudiwa. Je, Isa yeye mwenyewe aliwalingania watu katika ibada ya sampuli hiyo? Aljawabu la. Jawabu ni kuwa hapana. Kama ambavyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwalingania watu katika ibada ya Allah, kadhalika Nabiyullah Isa aliwalingania watu katika ibada ya Allah. Na akbaru dalilin ala dhalik, aya za mwisho mwisho katika suratul Maida. Nabiyullah Isa ataulizwa siku ya Kiyama, a anta qulta linnas ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Isa, wewe uliowaambia watu duniani wa kuabudu wewe pamoja na mamio, uliwaambia hivyo watu? Maana watu walikuwa wanakuabudu. Qala subhanak ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Naomba msafu jamani, kama upo karibu. Barakallahu fik, ili tuonyeshane hizi aya ziko wapi kwa nambari kabisa. Maana mtume wa Allah kuendelea kusingiziwa na ushahidi ndani ya Qur'ani uko wazi, uko bayana, hakika si sawa. Kwa hiyo naangalia hapa nambari ya aya ni aya namba ngapi? Tayib, tumesema ni mwishoni mwishoni mwa suratul Maida, kuanzia aya ya 116, suratul Maida aya ya 116 na kuendelea. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, ewe Isa mwana wa Maryam, hivi wewe uliwaambia watu wa kuabudu wewe pamoja na mamio? Isa atasemaje? Subhanak, umetakasika ya Allah, wewe si wa kushirikishwa katika ibada. Ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq, hainipasi mimi kuyasema ambayo si haki yangu kusema, hujanituma ili niyaseme haya. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama nimeyasema wewe unajua zaidi, lakini sijasema. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub, unayajua yaliyomo nafsini mwangu na mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako, hakika wewe ni mtambuzi na mjuzi wa siri. Kisha akasema ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sijawaambia isipokuwa kile ulichoniamrisha. Ameamrishwa nini ili awaambie watu wake? Ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, kuwa watu wangu wamwabudu Allah ambaye ni Mola wangu mimi na Mola wao wao. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum. Kwa hiyo Nabiullahi Isa naye pia aliwalingania watu katika ibada ya Allah. Na ukisoma hii suratul Maida, hii sura ina habari nyingi zinazohusiana na Isa mwana wa Maryam.
Na Allah ametaja vitu vingi vinavyobatilisha uungu wa Isa unaodaiwa na wale wasiokuwa Waislamu. Ngoja tuangalie aya nyingine hapa za kuongezea kuhusiana na hilo. Suratul Maida hiyo hiyo aya ya 72, Allah azza wa jalla anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wamekufuru wale waliosema kuwa Mungu ni Masih mwana wa Maryam. Wamekufuru wale wanaodai na kuitakidi kuwa Isa mwana wa Maryam ni Mungu. Waqala al-Masihu, na amesema Masih mwana wa Maryam kuambia wana wa Israili, ya bani Israila abudu Allaha rabbi wa rabbakum, enyi wana wa Israili muabuduni Allah ambaye ni Mola wangu mimi mlezi na Mola wenu nyinyi mlezi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Aya inayofuata, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale wanaoitakidi itikadi ya utatu. Wama min ilahin illa ilahun wahid, na hakuna Mungu wa kustahiki kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja, wa huwa Allah. Allah akasema wa in lam yantahu amma yaqulun, na kama hawatakoma kuacha haya wanayoyasema, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. 74, ukija kwenye 75 Allah anasema mal masihu ibn maryama illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana yakulani at-ta'am. Mungu gani anayekula sasa? Mal masih ibn Maryam illa rasul, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa tu ni mtume wa Allah. Qad khalat min qablihi rusul, wametangulia kabla yake mitume kadhaa, na nyinyi mnajua Banu Israil. Wa ummuhu siddiqa, kana Isa pamoja na mamie walikuwa yakulani ta'ama, wanakula chakula. Maana yake kama malaika hawali, malaika tu hawali, huyo Allah mwenyewe atakula? Malaika tumeona walipokuja kwa Nabii Ibrahim wamekirimiwa, hawakula, hawali. Ina maana hawa Isa na mamie Bi Maryam hata daraja ya utume hawaja, daraja ya malaika hawajafika. Wachilia mbali daraja ya uungu, hata daraja ya malaika hawajafika. Maana wanaoitakidi utatu wanaitakidi kwa jina la Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba, Baba wanakusudia Allah, Mwana ni Isa ibn Maryam, Roho Mtakatifu anatakiwa akusudiwe Jibril. Sijui kama wanamkusudia Jibril, na inawezekana wengi hawajui Roho Mtakatifu ni nani, hao wanaoamini kwenye utatu, lakini Roho Mtakatifu ni Jibril. Sasa Jibril si Mungu, Mungu anabaki kuwa ni Mungu ambaye ni mmoja. Jibril ni malaika, ni kiranja wa malaika, na Isa mwana wa Maryam ni binadamu. Hizi ni daraja tatu tofauti. Kuna binadamu, kuna Jibril, kuna Allah. Sasa huyu Isa ambaye mnamwabudu nyinyi, hata hii daraja ya pili ya malaika hajaifikia. Wachilia mbali daraja ya tatu ya uungu, hata ya pili hajaifikia. Kwa nini? Kana yakulani ta'am, sababu yeye na mamie walikuwa wanakula chakula na Jibril hali chakula. Kwa hiyo hata Jibril hajamfikia, wachilia mbali kumfikia Allah. Na aya nyingi zimetajwa kama tulivyoeleza katika sura hii zinazoonyesha kwamba Isa mwana wa Maryam alikuwa anawalingania watu katika la ilaha illa Allah, Isa ibn Maryama Rasulullah. Tauhidi jamani, kuna mengi ya kusema kuhusiana na tauhidi, lakini tutambue tu kwa mukhtasari, maana tuko kwenye tafsiri, tusiingie sana kwenye hayo. Tauhid ndiyo ibada ya kwanza. Tauhidi ndiyo jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa awe nalo. Na maana ya tauhidi ni kuelekeza ibada zote kwa yule anayestahili kuabudiwa, wa huwa Allah. Na tauhid, alhamdulillah, Allah azza wa jalla kawaumba wanadamu katika asili hiyo ya kumwelekea yeye na kumnyenyekea yeye, ndiyo asili ya maumbile yetu. Kwa hiyo wanaojaribu kutoka kwenye tauhid wanajitoa kwenye asili tena kwa nguvu.
Leo mwangalie hata mtu asiyemwamini Mungu anapokumbana na dharba akaamua kumwelekea Mungu ambaye hamjui, sema Mungu nisaidie. Tena anaangalia juu, Mungu nisaidie. Naye hamwabudu huyo Mungu na wala haamini kuna Mungu, lakini mambo yanapomtaiti akili inarudi katika level yake, sema Mungu nisaidie, anaangalia juu. Wewe si unasema hakuna Mungu wewe? Kumbe wanaosema hakuna Mungu anastahili kuabudiwa ni wakaidi, kama alivyokuwa Firaun, jambazi yule. Firaun wakati analinganiwa kwenye la ilaha illa Allah anasema mimi ndo Mungu, mimi ndo Mungu. Anaambiwa kuna Mungu natakiwa umwabudu, anasema yeye ndo Mungu. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kumbe alikuwa muongo mpaka katika moyo wake. Ndio maana wakati anaangamia alitoa shahada gani? Alitoa shahada kwamba hakuna Mungu isipokuwa mimi Firaun. Wakati anakiona kifo hivi na Musa yuko kule, wala alikuwa asemi naye, Musa yuko huko. Kipindi chote hicho Musa anapambana katika dawa, Firauna mi Mungu, mi Mungu. Lakini wakati anakufa alikiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi wake, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Firauna, kumbe muda wote unamkatalia Musa ulikuwa unayajua haya makusudi. Kwa hiyo madamu kafanya makusudi, dawa ya makusudi ni makusudi, na yeye akakataliwa kwa makusudi. Akaambiwa alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Bas hii basi sio aya, nimeongeza hapa, sije mkaitafuta hii basi ndani ya Qur'an. Akasema nimeamini kwamba hakuna Mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yule aliyeaminiwa na Banu Israil, ambaye ni nani? Allah. Wa ana minal muslimin. Akasema na mimi kuanzia sasa ni katika wale wanaonyenyekea, waliosalimu amri, wanaomwamini Allah. Yani haya mambo hayajaja ghafla, maana yake alikuwa anaamini katika moyo wake, sema alikuwa anajaribu kupingana na tabia ya maumbile. Imekuja katika alhadithi alqudsi kuwa Allah azza wa jalla amesema, khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum shayatin, nimewaumba waja wangu ile hali wameziacha dini za kombo, wamefuata dini ya sawa. Fajtalathum shayatin, wakanyofolewa na mashetani. Na hawa mashetani mara nyingine huwatumia wanadamu katika kuwatoa watu kwenye haki na maumbile yao. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa, simamisha uso wako, kaa sawa sawa kwa dini iliyonyooka, dini ya sawa, alislam. Allah akasema fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, ndiyo maumbile ambayo Allah kawaumba watu juu ya maumbile haya. Ukirudi katika hadithi, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika asili ya dini. Fabawahu, hawa wasaidizi wa shetani sasa, fabawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani, wazaziwe walezi wake ndio watakamfanya huyu mtoto kuwa Myahudi, Mnasara au Mmajusi. Ndio maana kwenye Uislamu hamna kusilimishwa bana, akizaliwa humu ndo hivi hivi wanaitwa Waislamu wa kuzaliwa. Lakini tofauti na Uislamu, inawezekana unazaliwa humo humo, lakini sijui utabatizwa, sijui utafanywaje, yani wanakuingiza rasmi kwenye dini. Maana yake hukuwepo, aliyekuwepo anaingizwa. Kuna mtu atakuingiza wewe msikitini na uko ndani, hata yale atakukuta uko ndani, lakini ukiingizwa maana yake umekutwa nje. Na ukiangalia hii hadithi vizuri inaleta maana hiyo hiyo, fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani. Zimetajwa hizi dini kuu katika dini zilizopotea, watamfanya mnasara, mmajusi au myahudi. Hakuna watamfanya muislamu, sababu Uislamu ndio aliyozaliwa nao. Kwenye Uislamu kuna ubatizo? Umezaa mtoto wako ndio hivyo hivyo tu mpaka anakuwa mtu mzima, huyo ni Muislamu. Labda yule ambaye alitolewa katika hiyo asili, huyu lazima sasa arudishwe kwa kutamkishwa shahada au mfano wake. Kwa hiyo tauhidi ndiyo asili ya maumbile ambayo Allah Azza wa Jalla kamuumba mwanadamu katika asili hiyo, na fitra yake na asili yake inalikubali hilo. Kwa hiyo mtu kuwa Muislamu kwa kuamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kwa kumwabudu Allah pekee, ndiyo asili ya kila binadamu na wala si aibu. Nukta ya kwanza hiyo, kwamba Uislamu, tauhid, la ilaha illa Allah, ndiyo asili ya dawa ya mitume wote akiwemo Nabiullahi Shuaib. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madian tumewapelekea ndugu yao Shuaib. Mwanzo wa dawa yake, qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, akawaambia watu wake muabuduni Allah, kwani hakuna mola mwingine anayestahili kuabudiwa tofauti na Allah. Tuliashiria kitu kwamba kwa nini da'wa ya tauhidi ndiyo da'wa ya mwanzo? Kwa sababu da'wa ya tauhid ndiyo da'wa inayotengeneza. Ili watu mambo yao yawaendee vizuri, ni lazima pawepo na msingi wa tauhid. Ili akili zifikirie vizuri, tauhid. Ili fikra zifanye kazi vizuri, tauhid. Ili muamala uende vizuri, tauhid. Ili biashara ifanyike vizuri, tauhid. Ili ndoa itengemae, tauhid. Ili malezi kwa watoto yawe mazuri, tauhid. Ndivyo ama sivyo? Naam, tauhidi ndio msingi wa kila kitu. Mfanyabiashara anapoingia sokoni, kama hana tauhid ni rahisi kudanganya. Kama hana tauhid ni rahisi kuiba. Kama hana tauhid ni rahisi kuapa viapo vya uongo. Na kila madudu yaliyopo sokoni bila ya tauhidi, madudu hayo hayaondoki. Ndio maana hupenda kunukuu katika muktadha kama huu maneno ya Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, la yabi' fi suqina man lam yatafaqah fi dinina. Ili uwe mfanyabiashara bora, uisome biashara kupitia Uislamu, na Uislamu unaanzia kwenye tauhid. Uislamu unaanzia kwenye tauhidi. Tauhidi ni vitu viwili, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na maana ya haya mambo mawili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni kukiri kwamba sheria utakayoifuata ni sheria ya Allah, mwongozo utakaofuata ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, na hii ndio tauhid. Kwa hiyo kama utafuata sheria ya Allah, mwongozo wa Rasulullah, sheria na mwongozo hivi viwili vinaingia kila sehemu, alkitabu was sunnah. Tunimaliza kisa cha watu wa Nabiiullah Lut na uovu uliofanywa na jinsi jamii ya hivi sasa ilivyoathirika. Ili tuweze kuitengeneza hii jamii, ni lazima tuirudishe kwenye at-tauhid, kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jamii tuipe mwongozo kwa mujibu wa kitabu na sunna. Na madamu wanaotagetiwa ni watoto wadogo, ni lazima watoto wetu wadogo tuwalee katika malezi hayo ya kumjua Allah kupitia Qur'an, kumjua mtume kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama hamjanielewa ninachokikusudia, tuwekeze katika malezi ya watoto wetu, kuwafunza zaidi dini yao, kuwafunza zaidi tauhidi. Huko kwengine huko hakuna simile. Inawezekana ukaiona elimu ya maana, lakini haijengi katika misingi madhubuti, misingi bora. Kwa hiyo mtoto kuharibika ni rahisi sana, lakini ukimjenga katika misingi hii madhubuti, inawezekana akaharibika, kwa sababu taufiki iko mikononi mwa Allah. Lakini hapa tayari unakuwa umejenga jengo lenye nguzo madhubuti. Ya qaumi ibudullah, enyi watu wangu muabuduni Allah azza wa jalla, ma lakum min ilahin ghairu, kwani nyinyi hamna Mungu mnayestahili kumwabudu tofauti na huyu ambaye ni Allah. Wala tanqusu almikyala walmizana. Tumalizie na nukta hii. Wala tanqusu almikyala walmizana, wala msipunje katika vipimo, wala msipunje katika mizani. Hawa watu wachilia mbali kuwa walikuwa washirikina, Wanamwabudu pamoja na Allah asiyekuwa Allah. Lakini pia walikuwa na tatizo la kupunja kwenye mizani, inaitwa at-tatfif, kupunja katika mizani. Qala al-mufassirun wa hum kanu yutaffifuna ma'a shirkihim, pamoja na afa na janga la ushirikina walilokuwa nalo, lakini pia kwenye mizani walikuwa na matatizo. Walikuwaje hawa? Wanatuambia kanu idha jaahumul ba'i'u bit-ta'ami akhadhu bikailin zaidin. Mfanya biashara anakuwa na mizani mbili au vipimo viwili. Kuna kipimo kimoja kiko vizuri, kipimo kingine mauzauza. Kwa hiyo kanu idha jaahumul ba'i'u bit-ta'ami, wakati ule biashara ilikuwa ni barter trade, biashara ya kubadilishana bidhaa. Kwa inawezekana mahindi kwa ngano, na tende kwa zabibu mfano. Kwa hiyo muuzaji anapokuja na chakula, kwenye kukipima kile wanachokipokea, akhadhu bikailin zaid, wanachukua ile mizani ambayo itapokea kingi zaidi. Wastawfu bighayati ma yaqdiruna alayhi wa dhalamu, na wanachukua kiasi kikubwa wanachoweza, wanadhulumu pia kuchukua cha zaidi. Umekuja na tende zako, unataka tupime ili tukupe zabibu, tunakwambia tende zako weka hapa. Mizani si unaona hii? Ulikuja na tende unahisi ni kilo 20, pale zinatoka kilo 15. Na mizani iko pale zinapimwa. Alafu kwenye zabibu anazokupa anatumia labda mizani ambayo ni mizani itakayokupunja wewe. Wa injaahum mushtari lit'am, na anapokuja kwao mtu ambaye anakuja kununua chakula, ba'uhu bikailin naqisin, wanamuuzia chakula kwa ile mizani ambayo itampunja. Washahahu lahu bighayati ma yaqdirun, na wanampunja kwa kiasi kikubwa wanachoweza. Kwa hiyo katika aya hii, fa umiru bil imani iqla'an 'ani shirki, kwanza wakaamrishwa waamini katika tauhidi ili watoke kwenye ushirikina. Wa bil wafa'i nahyan 'ani tatfif, na wakaamrishwa wakamilishe mizani, wasipunje pale wanapopima. Haya madudu yalikuwa yanafanyika wakati ule, yalifanyika pia au yalikuwa yanafanyika katika mji wa Madina. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipohamia katika mji wa Madina, katika vitu ambavyo Madina vilikuwepo, unajua Madina watu wa kilimo, pima tende, zabibu na vitu mfano wa hivyo, walikuwa wanapunja katika mizani. Na kuna bwana mmoja siku alikuwa anaitwa Abu Juhaina au nani, yeye alikuwa na tabia kama hii, anaponunua mizani tofauti, anapouza mizani tofauti. Allah akawapa maelekezo pia watu wa Madina yanayofanana na maelekezo haya, wailul lilmutaffifin, ole wao, adhabu kali itawafikia wale wapunjao katika vipimo. Kwa hiyo at-tatfif ni kupima au ni kupunja katika vipimo. Wailul lilmutaffifin, ole wao, adhabu kali inawahusu wale wapunjaji katika vipimo. Alafu Allah akafasiri maana ya tatfif, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wanapopimiwa pale wanaponunua wanachukua kamili, wanatoa macho, hawataki kuibiwa. Kama unampimia kwenye sadolini anaikagua ile, maana katika mtu ambaye huwezi ukamuibia ni mwizi. Wezi wanakuwa makini sana kwenye kuibiwa, maana anajua namna zote za kuibiwa. Kwa hiyo idhaktalu ala nasi yastawfun, wanapochukua kwa watu wao wanachukua kamili, lakini wanapowapimia watu wanawapunja. Allah akasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kwa hiyo kwa watu wa Shuaib tatfif ilikuwepo, kwa watu wa Madina tatfif ilikuwepo, lakini baada ya kuteremka aya hizi fantahau, wakaacha. Sasa hivi Qur'an haiteremki, tabia hii imerudi tena ya watu kupunja katika mizan, kupunja katika vipimo. Miongoni mwa madhambi makubwa ni pamoja na hili, ni sababu ya mtu kula haramu. Na tutakuja kuona nasaha za Nabiullahi Shuaib kuhusiana na upunjaji na upunguzaji katika mizani.
Sasa hivi kuna watu utaratibu wao wa kuuza uko hivyo. Inawezekana jiwe analolitumia ndo lile lile, lakini wakati anauza sehemu ya kuweka chakula anatanguliza na kitu kingine. Huku ameweka jiwe la kilo 1 kwenye hili bakuli ambalo anakupimia sukari, anapima sukari anatumbukiza na jiwe la robo kilo. Wakati anakuniminia jiwe anatupia chini, sukari anamimina kwenye mfuko. Wewe unaona sukari tu, lakini tayari kuna robo kilo ameitafuna. Kosa hili. Haya, ukija kwa hawa wapimaji wa hivi vipimo vya jadi hivi, makopo haya, subhanallah, hasa wale wanaosimama barabarani, viazi viazi, nyanya nyanya, vitunguu vitunguu. Kumbe maskini ile sadorini hapa juu ndo kapanga kama ni vitunguu vimekaa vizuri, yani utafikia kasakafia, huku chini kutupu, alafu kinatengenezwa kijunju pale, mlima mkubwa. Sasa wewe ukipiga hesabu hii kitunguu kuanzia ndani kama iko hivi, alafu naambiwa sado buku jero 1500, huko Mbeya unakokwenda labda ujazo kama huo ni 15,000. Nasema hapa si ndo ninapopitia. Nifungie pilika pilika huku, unatoa hela, mwenzako anatia kwenye mfuko, anakutupia, basi linakwenda. Ukienda ukihesabu ni vitunguu 12. Hii ni aina ya tatfif katika mizani. Kuna ujanja mwingine, aina ya utapeli pia inaingia katika tatfif. Nasalullah salama. Machinga wanauza barabarani hapo. Kama mtu anauza viatu au anauza nini, unaona tu sehemu imechangamka, kwenda kununua viatu, mnaelewana bei, na bei zao siku zote zinakuwa kidogo nafuu ukilinganisha na dukani. Kiatu cha 20,000 yeye atakupa mpaka kwa 15, uking'ang'ania hata 10 unachukua. Kwa hiyo pirika pirika ile unatoa hela, naye anakufungia kiatu, unabadilishiwa mfuko. Anapita mtu anakabidhi mfuko ambao sijui una mavitu gani, anachukua mfuko wa viatu, humuoni yule jamaa kuinama, anavyo viatu vyako, amesimama, anakutilia kwenye mfuko, anabadilisha mfuko, anakupa kitu kingine. Hii pia ni takfifu. Sababu mwisho wa siku utakachokwenda kukiona inawezekana kina robo kama sio chini ya hapo ya thamani ya kile ilichokuwa unakitaka. Siku hizi wanaita utapeli huo, lakini zote ni aina za kupunjana katika mizan, katika vipimo. Kwa hiyo tutambue katika makosa ni pamoja na kupunja katika mizani. Na kwenye kosa hili yapo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ndugu yetu aliulizia, yuko wapi? Basi hatuyasomi, tutakuja kuyasoma atakaporudi. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu muabuduni Allah, hamna mola mnaistahiki kumwabudu tofauti na Allah. Wala tanqusul mikyala wal mizan, wala msipunje katika mizani, wala msipunje katika kupima. Kama mnapima vyakula, kamilisheni vipimo, nusu iwe nusu, robo iwe robo. Kama mnapima vitu vizito, mfano dhahabu na fedha, kadhalika kamilisheni mizani. Wala tanqusul mikyala wal mizana, chochote cha kupimwa, kiwe kikavu, kiwe cha majimaji, kiwe kinapimwa kwa idadi, kiwe kinapimwa kwa uzito, tukamilishe mizani, tukamilishe vipimo pale tutakapopima. Ndio maana hapa zimetumika lugha mbili, almikyal wal mizan. Ukija kwenye Kiswahili inawezekana tafsiri yake kutofautisha ni ngumu. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuambia masahaba kwamba alkailu mikyal ahli almadina walwaznu waznu ahli Makkah. Maana ya hadithi kwamba wanaotumia alkail kipimo ni watu wa Madina, mizan wanatumia watu wa Makka. Watu wa Madina walikuwa wakulima, watu wa Makka walikuwa wafanyabiashara. Kwa hiyo labda wao walikuwa wanapima dhahabu, fedha na mfano wake, na watu wa Madina tende, zabibu na mfano wake. Almuhimu ni kwamba kila cha kupimwa, kipimo cha aina yoyote, kama ni kipimo cha kilogramu tukamilishe, kama ni kipimo cha lita kadhalika tukamilishe, kama ni kipimo cha idadi Kwamba kitu hiki kipimo chake labda zikae haba 20, zikae punje 50, tukamilishe. Kwa sababu kupunja katika mizani ni katika makosa yanayomkasirisha Allah Azza wa Jalla. Tayib. Kuna aina ya biashara, kuna ile kuuza bila ya kupima, inaitwa juzaf. Unamkombea tu mtu, nipe kiasi fulani. Hii ni aina ya biashara ambayo kisheria inafaa. Mwenye biashara akiamua kufanya biashara kwa sampuli hiyo, na ni biashara ambazo zinaendelea. Mfano labda unauziwa nyanya kwenye tenga, hazipimwi zile kwamba hizi ni kilo ngapi. Kwa hiyo aina hiyo pia ya biashara, madamu anayeuza mwenyewe karidhika na anayenunua karidhika, ni biashara halali. Hii haina maana kwamba kila kinachouzwa lazima kipimwe kwa sampuli hii. Kile ambacho si cha kupima inawezekana kisipimwe kikauzwa na biashara ikawa halali. Almuhimu tu katika biashara pasiwe na hila, udanganyifu kwa ajili ya kumzunguka yule ambaye ananunua hiyo biashara. Wala tanqusu almikyala walmizana, na wala msipunje katika mizani wala msipunje katika vipimo. Kwa nini msipunje? Inni arakum bikhair. Kuanzia maneno haya inni arakum bikhair, kwa kuwa kuna wakafati hapa, visimamo viwili vitatu. Haya maneno tutaanza nayo kesho insha Allahu taala. Lakini tutambue kwamba hapa Nabiullahi Shuaib anawaeleza watu wake sababu ya kuwapa hizi nasaha, hasa nasaha ya kuwakataza kupunja katika mizani. Tutakuja kuziona hizo sababu na maana yake halisi kwenye majlisi ya kesho insha Allahu taala. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na wakazi wa Madyan tumewapelekea ndugu yao Shuaib, mtume wa Allah azza wa jalla. Qala, akasema katika kuwanasihi, ya qaumi ibudullah, enyi watu muabuduni Allah peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Ma lakum min ilahin ghairuh, kwani nyinyi hamna mola mpasaye kumwabudu tofauti na Allah. Lakini pia wala tanqusul mikyala wal mizana, msipunje, msipunguze katika vipimo na wala msipunguze katika mizani. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.